Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa Aywa TV. Tupo hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasindikiza mahujaji wetu ambao wanasafiri katika kuelekea katika viwanja vya mji mitukufu ya Makka na Madina. Na hapa tupo airport na taasisi ya kongwe ya Zamzam. Leo wanaondoka taasisi ya Zamzam. Na walillahi alhamdu, tumekutana na kiongozi mwandamizi wa Zamzam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Walillahi alhamdu, mpaka leo ile siku ya safari imewadia, walillahi alhamdu. Lakini kabla ya yote, wapenzi watazamaji wa Aywa TV wanataka kujua Zamzam ina faida gani kuanzia ilipoanzishwa mpaka sasa.
Naam, Zamzam imeanzishwa katika mwaka 2011 na mpaka takriban sasa hivi tushaende katika safari ya kupeleka watu hija ndani ya miaka 15 mfululizo, na hakuna tatizo lolote kwa mahujaji wetu ambao tunaenda nao miaka yote. Nashukuru, tukienda tunaenda salama, tunarudi salama, na wana wao pia wanashukuru. Na tunapopata soko la kila anaporudi mtu anaambiwa wewe umeenda na taasisi gani? Mtu anakuambia nenda taasisi Zamzam, mimi nimeenda kwa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah.
Unazo salamu zozote kutoka Saudia, kutoka kwa Sheikh Bantulaki zozote?
Naam, shekhe yeye aliniambia tu tufike airport mapema, tuhakikishe kila mtu ambaye yuko tayari kwa safari, hamna tatizo lolote ambalo linaweza likatokea baadaye likamkwamisha. Na tunashukuru alhamdulillah, tumefuatilizia kuanzia toka asubuhi kuwafuatilizia watu wa ya line na kutuambia tunaomba tuhakikishie tena, na wamefanya hivyo, na tunashukuru sasa hivi hakuna mtu ambaye alosema labda pasipoti yake imetofautiana na jina katika tiketi.
Na mnaondoka na viongozi wangapi na mtafika kule Maka lini?
Takriban tunaondoka na viongozi kama watano hapa leo katika hii ndege ya Fly Dubai. Katika ile ndege ambayo iliyotangulia kuna viongozi kama watatu. Na sisi tunategemea kufika kule ni kesho alfajiri kama kwenye saa tatu hivi za asubuhi tunaweza tukafika Jida.
Na vipi mipangilio ya haji ya mwakani imekaaje katika upande wa taasisi ya Zamzam?
Kwa upande wa taasisi ya Zamzam tumeshaanza kuorodhesha majina ya mahujaji takriban 10 tayari, na wapo wengine ambao tayari wamechukua contact na wakasema watajaribu kuingia na kulipa kidogo kidogo.
Basi walillahi alhamdu. Kwa hiyo unawaambiaje wapenzi watazamaji kabla haujaondoka katika viwanja hivi vya Tanzania kuelekea Maka, unawaambiaje wapenzi watazamaji wa Aywa TV?
Nawaambia waendelee hivi hivi kuwa karibu na Zamzam, kuna mambo mengi yatajitokeza mbele yao na wao wenyewe watayaona inshallah.
Basi nikushukuru sana na nikutakie safari njema inshallah taala.
Amina inshallah. Na mimi nakutakieni kila laheri na juhudi zenu mnazofanya, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina inshallah. Na natumai Aywa TV itakuwepo Maka inshallah.
Amina inshallah. Basi tutakuwa pamoja vile vile.
Inshallah, shukran sana.
Afwan.
Asante sana.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.